Naam. Balozi wa Tanzania nchini Sweden Dr. Wilbrod Slaa amesema ushindi aliopata Dr. John Magufuli kufuatia uchaguzi mkuu uliofanyika hivi karibuni umetokana na umahiri wake katika kuuza sera za Chama cha Mapinduzi CCM na utekelezaji wa ilani ya chama hicho. Dr. Slaa amesema hayo wakati akizungumza kwa njia ya simu na TBC akielezea tathmini ya uchaguzi mkuu uliofanyika.
Kwa ujumla, kabla sijazungumza tathmini yangu, naomba nitoe pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli kwa kupata ushindi mkubwa, na vile vile kwa rais wa Zanzibar ningependa kutoa tathmini kidogo, lakini kabla ya tathmini ninawapongeza kwa dhati sana kwa kazi nzuri sana waliofanya wakati wa kampeni. Kwa ujumla katika sura ya tathmini kuna namna nyingi za kutoa tathmini ya uchaguzi. Moja ni jinsi kampeni ilivyofanyika. Mimi tathmini ya kwanza niseme kwamba Mheshimiwa Rais mteule ambaye ameshinda kwa kishindo, ushindi wake unatokana na kazi kubwa ya kuuza sera, na kama Watanzania walivyosikiliza, Rais Magufuli au Rais mteule Magufuli kwa muda wote hakutoka nje ya peji 303 za ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hicho ndicho kinachopigiwa kura. Sasa kama tunataka kuwa wa kweli, ni lazima tuanzie ushindi wake kutokana na hiyo kazi ya kwanza muhimu ya kuuza ilani na sera ya Chama cha Mapinduzi. Ya pili, Rais Magufuli hakuingia kwenye mjadala na mtu yeyote. Mara moja mara mbili amejibu hoja kwa jumla, hakumzungumzia sana mtu yeyote moja kwa moja. Alizungumzia issues ambazo zinakuwa raised. Kwa mfano, amekemea pale ambapo wagombea wenzake walipotaka kuweka rehani madini na rasilimali za nchi, lakini bila hata kumtaja jina la mtu. Alisimamia maendeleo ya taifa katika miaka 5 ijayo tutapata nini? Kwa mfano, aliweka wazi kwamba miaka 5 ijayo vijiji vyote vilivyobaki vitapata umeme. Sasa hii ni ahadi ya moja kwa moja kuliko maneno mengine ya kipropaganda, maneno ambayo hayaelezi Watanzania watapata nini katika miaka 5. Kwa hiyo nadhani labda kwa sababu ya muda tu nieleze kwamba kwa kifupi, hiyo ndio tofauti kubwa kati ya Rais mtarajiwa Magufuli na wenzake wengine wale 13. Lakini katika ujumla wake nawapongeza Watanzania pia kwa sababu Watanzania wengi hawajui. Nimemsikia mgombea mmoja akisema kwamba watu walikuwa wengi sana, mikutano yake ilihudhuriwa na mamilioni, lakini mtu yeyote makini mwanasiasa anajua mikutano ya hadhara inachangia 30% tu katika ushindi wa mgombea yoyote. Mikutano ya hadhara inachangia actually sio 30, ni kati ya 20% mpaka 30% ya kile ambacho hatimaye kinapatikana. Sasa kwa maana hiyo unaweza kuona kwamba kazi kubwa na sehemu kubwa ya mchango upo zaidi kwenye ahadi zinazotolewa, kwa sababu ahadi ni mkataba kati ya wapiga kura na mgombea. Lakini haya maneno mengine yote ni maneno tu. Watanzania wanaweza kuja kwenye mkutano wakakusikiliza, lakini wasikupe kura kwa sababu wana kitu wanachohitaji kwako wanapokuja kwenye mkutano wa hadhara.
Pongezi kwa Rais mteule Dr. John Magufuli bado zimeendelea kumiminika kutoka mataifa mbalimbali, na kulizungumza hili tupata fursa ya kuona mwenye dhamana na mambo ya nje Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Profesa, karibu sana. Naam, karibu sana.
Asante sana. Ni kweli salamu za pongezi kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa Watanzania wote kwa ukomavu wa kidemokrasia wa kuchagua viongozi wao katika uchaguzi uliokuwa huru, wa haki na wa wazi, uliofanyika kwa amani na utulivu, lakini pia kwa ushindi wa Chama cha Mapinduzi Katika uchaguzi huu zinaendelea kumiminika, na leo tumepokea salamu nyingine kutoka kwa Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Tumepokea pia salamu kutoka kwa Rais wa Komoro, kwa Emiri wa Qatar, Rais wa Nicaragua na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Na kutoka kwa Cyril Ramaphosa, Rais wa Afrika ya Kusini na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, ni salamu zake zinasema, nisome kwa Kiingereza alafu nitazieleza kwa Kiswahili.
Naam.
We the people of South Africa do congratulate John Pombe Joseph Magufuli on his magnificent win this October. South Africa and the African Union hereby promise to continue our historic and strategic partnership amicably for the development of our continent. Yani anasema yeye na watu wa Afrika ya Kusini wanampongeza Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi wake mnono Oktoba hii, na kwamba Afrika ya Kusini na Umoja wa Afrika wanaahidi kuendelea na ushirikiano wa kimkakati na wa kihistoria kati ya Tanzania na Afrika kwa ajili ya maendeleo ya bara letu. Salamu kutoka kwa Rais Azali Assoumani, Rais wa Umoja wa Komoro, nao umekuja ukieleza na kumpongeza Tanzania na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi mkubwa alioupata katika uchaguzi uliofanyika tarehe 28 Oktoba, na inasema, "I salute the good organization and the major interest of these elections in your country," kwamba nawasalimu na nawapongeza kwa uchaguzi ulioendeshwa vizuri kwa maslahi ya uchaguzi katika nchi yenu. Na anasema, "Your great victory in the respect of the democracy testifies the confidence of the people of Tanzania in your determination to pursue the important programs, projects launched a few years ago to lead your country to peace, stability and social economic development." Anasema kwamba ushindi wako wa kishindo ni heshima, inaonyesha kuheshimu demokrasia na ni ushahidi wa imani walionayo wananchi wa Tanzania katika dhamira na dhima yako ya kuendelea na miradi na mipango mikubwa uliyoanzisha miaka ijayo na kuiongoza nchi yako katika amani, utulivu na maendeleo makubwa ya kijamii na kiuchumi. Salamu nyingine tumezipokea kutoka kwa Emir wa Qatar, Amil, ambaye naye ametuma salamu za pongezi kwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kushinda kwa kishindo katika uchaguzi huu mkuu.